Miongoni mwa vitu ambavyo viliweza kutrendi sana kwa mwezi huu au wiki hii ndani ya soka la Tanzania bara ni vitu ambavyo vilikuwa vinahusiana na mchezo wa klabu ya Simba dhidi ya Azam. Mchezo huu tunajua ulichezwa jijini Mwanza ambako klabu ya Simba walikuwa wenyeji ambao waliwakaribisha Azam FC na mchezo huu ulitamatika kwa goli 1-1. Tunakumbuka goli la Simba liliweza kufungwa na Chama, lakini goli la Azam likifungwa na Prince Dube, mfalme kutoka Zimbabwe huyu ambaye mtoto wa mfalme aliweza kufunga goli hilo. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo viliweza kuzungumzwa na mashabiki pamoja na wadau wa michezo mbalimbali kupitia social network na wengine pia wakizungumza live, wakizungumza na Home of Sport, tulikuletea taarifa hizo tukiwa jijini Mwanza kwamba ilikuwa ni maamuzi ya mwamuzi Ramadhani Kayoko ambaye alichezesha mechi hiyo. Watu wengi waliweza kulalamikia maamuzi na mashabiki wa Simba tulikuwa tukiwasikiliza wakizungumza, wanasema kwamba wao walinyimwa penalti mbili na pamoja kwamba na refa pia kwamba muda ambao waliweza kuongeza ulikuwa ni mchache sana kwenye mchezo huo, ambao ikapelekea malalamiko kuwa mengi zaidi na ikafikia hata baadhi, japo viongozi wa Simba wakuzungumza moja kwa moja, lakini mashabiki wao maarufu wakina Agi Simba, wakina Mzalamo, wakina nani wote waliweza kuzungumza maamuzi yale ambayo yaliweza kutokea kwenye mchezo huo. Japo upande wa Azam na wao waliweza kujitetea wakasema Simba walikuwa wanalalamika tu, lakini ilikuwa ni sehemu za mchezo. Lakini baada ya malalamiko yao tayari kwamba mwamuzi aliyecheza mchezo huo Ramadhani Kayoko tayari ameshafikishwa kwenye kamati na huenda taarifa yake rasmi ikatolewa kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea kuhusiana na mwamuzi huyu Ramadhani Kayoko ambaye inatangazwa kwamba huenda akasimamishwa. Na kiongozi wa marefari nchini Tanzania ameweza kuzungumza kwamba akawaomba radhi kwanza wa Tanzania kwamba kwa maamuzi yale ambayo Ramadhani Kayoko aliweza kuchezesha ikaonekana kama vile ni maamuzi ambayo yalikuwa sio mazuri sana kwa upande wa Simba ya kuwa favor, kwamba akawa yamefavor klabu ya Azam. Kwa hiyo kamati ya maamuzi imeweza kusema kwamba taarifa itatolewa rasmi kuhusiana na Ramadhani Kayoko na huenda akafungiwa kuchezeshwa ligi kuu NBC Premier League. Sasa hatujui ni michezo mingapi ambayo Ramadhani Kayoko ataweza kusimamishwa kwenye NBC Premier League. Kwa hiyo kikubwa tu mfuatiliaji wa Home of Sport ni kuendelea kutufuatilia sisi The Home of Sport ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari zetu punde tutakapokuwa tumezipata. Kwa hiyo tunachokukumbusha tu mfuatiliaji wetu, fanya kusubscribe channel yetu. Ukisubscribe wewe utakuwa wa kwanza kupata habari zetu punde tu tutakapokuwa tumezichapa. Pia tunakuomba ufanye kuweka like, usisahau pia kucomment. Comment yako ni muhimu sana kwetu, kwamba ukicomment sisi tunajua kwamba ni kitu gani ambacho tutakifanya tukiongeza au kitu gani tukipunguze. Pia tunakukumbusha kufanya jambo la muhimu sana kabisa kuliko yote, usisahau kuweka notification on. Notification on itakusaidia wewe mfuatiliaji wetu kuwa wa kwanza kupata habari zetu punde tu tutakapokuwa tumezichapisha kwenye kurasa zetu za YouTube. Pia tunakukumbusha usisahau kufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii mingine ambayo tunazungumzia The Home of Sports. Tunapatikana hivyo Instagram, TikTok, YouTube, Facebook, tunapatikana kama The Home of Sport, nyumba ya michezo. Tunasema sisi popote pale tutakuletea ripoti zote ambazo zinahusiana na michezo. Kwa hiyo kikubwa tu ni kuendelea kutufuatilia sisi The Home of Sport, tutakuwa wa kwanza kukuhabarisha.